Heshima ya watu wa Meru irudi. Tumechoka kudharauliwa, tumechoka kuangaliwa na macho asifu. Sisi ni watu ambao maana our 800,000 votes must count, and we are now clever more than before. Tulikubali tukaamini, sasa madharau ni tele. So what I'm saying, I am telling the current administration, hata kama tuliingishwa box kama Wameru, tukakubali mambo yote bila kuandikiana, wengine wakisaini agreements wakiwa na vyama vyao, sisi hatukukubali, hatukuenda na chama ama nini. Kama hiyo heshima sio ya kutosha, tumeelimika, tumekuwa zaidi, tumekuwa na akili zaidi. So going forward, we have learned from our own past mistakes, na sababu tumesoma hatutarudia. Lakini nataka ijulikane ya kwamba siku za sasa hata mama na heshima yake na nini upiwa pia at least upewa heshima, sababu hata ile mali mulitafuta na yeye na huwezi kumfukuza namna hiyo. Kwa hivyo hata kama mmekosana mnagawa mali. Sasa sisi vitu inapeanwa, hakuna kitu tunaona, tukiongezewa inatoroka. So I want to tell you, tutakuja kwenu, tutawaambia heshima ya Meru lazima irudi. We shall work day and night to restore the glory of Meru. Na hata kama wanatudharau, wanafikiria hakuna pahali tunaweza kuenda, sababu kitendawili wamechukua Uhuru, sasa ndio huyo wameko naye. Let me tell you, the future that I can see for this country ni kwamba heshima ndio itadetermine uhusiano wa sisi wa kwenda mbele. Na sisi tunataka niwaelezee Januari ifikapo hapo mbele, tumekubaliana at least Wameru wote tutaendelea kuongea, tukubaliane ni vipi tutajipanga.